Hebu sasa mtazamaji, tuvuke mipaka tuingie kwa majirani ambapo mamia ya wafanyabiashara na wataalam kutoka Kenya huenda wakalazimika kusitisha shughuli zao nchini Tanzania kufuatia agizo jipya la serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan linalowapiga marufuku raia wa kigeni kufanya biashara katika sekta mbalimbali. Hatua hiyo inazilenga biashara ndogo na za kati kama vile uuzaji wa rejareja, huduma za watalii, huduma za pesa kwa njia ya simu na saloni ama ukipenda vyumba vya ulimbwende. Hatua hiyo sasa inatishia kuibua mvutano mpya kati ya Nairobi na Dodoma, kama anavyoripoti sasa mwanahabari wetu David Muthoka.
Agizo hili jipya la serikali ya Tanzania linaweka mipaka mikali kuhusu nani anaruhusiwa kufanya biashara ndani ya nchi hiyo. Sasa raia wa kigeni wakiwemo wa Kenya wamezuiwa kushiriki katika biashara 15 ikiwa ni pamoja na biashara ya jumla na rejareja, huduma za kutuma pesa kwa njia ya simu, kutengeneza simu na vifaa vya kielektroniki, huduma za saluni na usafi wa mazingira, usafirishaji wa vifurushi, utalii wa ndani, maduka ya vinyago pamoja na uuzaji nyumba na mashamba. Sheria hiyo imeanza kutekelezwa mara moja na raia wa kigeni wakiwemo wa Kenya hawataruhusiwa kuchukua upya leseni za biashara katika sekta hizo. Raia wa kigeni atakayekiuka agizo hilo atatozwa faini isiyopungua shilingi milioni 10 za Tanzania, anaweza kufungwa kwa hadi miezi 6 na pia anaweza kunyang'anywa visa na kibali cha kuishi na kufanya kazi nchini humo. Naye raia wa Tanzania atakayemsaidia mgeni kufanya shughuli zilizopigwa marufuku atatozwa faini ya shilingi milioni 5 au kifungo cha hadi miezi 3 au kupatiwa adhabu zote mbili. Agizo hilo linaathiri moja kwa moja sekta ambazo Wakenya wamewekeza kwa kiwango kikubwa, hasa utalii, biashara ndogo ndogo na huduma za usafirishaji katika maeneo ya mpaka. Akizungumza kuhusu hatua hiyo, mwenyekiti wa muungano wa utalii katika pwani ya Kenya, Victor Shitaka, anasema nikinukuu, ijapokuwa ninaelewa dhamira ya kulinda wananchi wa nchi moja, ni jambo la kusikitisha kuona taifa moja likichukua hatua kama hii. Kwa upande wake, Sam Ikwaye ambaye ndiye afisa mkuu wa muungano wa wamiliki wa hoteli na wapishi wa Kenya anasema nikinukuu, ni wajibu wa kila nchi kulinda ajira za wananchi wake, lakini lazima pia izingatie ujumuishaji wa kikanda kwa sababu hakuna taifa linaloweza kujisimamia pekee. Agizo hili linajiri wakati wa kipindi kigumu kwa biashara za kanda. Miezi michache iliyopita, Tanzania iliweka ushuru wa juu kwa bidhaa za Kenya kama maziwa, nyama, mayai na biskuti, hatua iliyoibua utata katika soko la Afrika Mashariki. Kwa sasa, Wakenya wenye leseni halali wanaweza kuendelea na shughuli hadi muda wa leseni zao utakapotamatika. Lakini pasipo juhudi za kidiplomasia, nafasi ya wafanyabiashara wa kigeni na mshikamano wa kikanda huenda ukazidi kudhoofika. David Muthoka, NTV, Nairobi.